Kwa hiyo kina mama 600 ambao mnawezeshwa mwaka huu 2022, msituangushe sisi tunaofanya bidii za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatamani wanawake wote tuwe wa mfano kwenye jamii yetu. Na tunapotoa mitaji hii, kina mama wenzangu, tunatamani mpige hatua kutoka kwenye mtaji wa 3,000 ukishapewa 100,000, tukija kwako mwakani tukute umebadilika. Tukute umebadilika wewe mwenyewe, familia yako, lakini pia tusikie habari njema kwamba mtaji ule uliopewa sasa umeweza hata kujiunga kwenye kikoba cha wenzio, unashirikiana nao, mnachanga vizuri, alafu pengine kikundi chenu kimeanza hata kukopa benki. Tusikie maneno mazuri hayo. Na wakati mwingine tusikie kwamba mmejiunga kikundi kina mama ambao mko sehemu moja na sasa mnaweza kupata mikopo ya halmashauri. Na hapa mpigieni makofi mkurugenzi wetu hapa kwa kazi nzuri aliyoifanya juzi pale ya kuwawezesha kina mama. Hii mitaji sio mikopo. Hii mitaji sio mikopo. Sasa hakuna mtu atakayekuwa na kufuatilia hapa nyuma kwamba kwa sababu hakuna marejesho, kwa hiyo fedha unakuwa umepewa ili ukaongeze mtaji. Tunatamani mwakani tutakapokuja hapa tusikie habari zako njema.
Tumeshakubali kwamba wanawake mna jambo lenu. Na kwa kuwa sie tumekubali kwamba wanawake mna jambo lenu, hatuna neno, tunalisubiri jambo lenu.
Akina mama kwa kuguswa huko watainua kipato cha uchumi katika jiji letu la Mbeya. Hicho atakachowezeshwa wataenda kufanya mzunguko wa fedha katika jiji la Mbeya uwe mkubwa.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Tulia kwa kuweza kutupa fursa hii ya kutuongezea mtaji. Kwa mtaji nitakaopewa nitaweza kuongezea bidhaa ninazouza, kwa sababu kuna bidhaa chache ambazo nauza. Naweza kuongezea hata baadhi ya matunda mengine kwa ajili ya kuendelea kuuza. Namshukuru sana Dr. Tulia kwa mchango wake, namwombea kwa Mungu amzidishie pale alipotoa.
Kweli toka nimeanza biashara yangu mtaji wangu mimi ulikuwa ni mdogo sana. Lakini toka nilivyoingia Tulia Trust, kiasi kile nilichopata mkopo ule wa awamu ya kwanza niliweza kuongeza mtaji na kuendelea kusaidia familia. Na hata kiwango ninachoongezewa kwa leo kitazidi kuboresha biashara yangu. Napenda kuendelea kuiboresha biashara maana bado nipo chini.
Tutaenda kuifanyia kazi kama vile yeye alivyoweka malengo, tutaenda kuiendeleza katika biashara zetu ili tuweze kufikia kipato kikubwa na kutimiza ndoto zetu kama mheshimiwa anavyotarajia. Naamini kwamba hatutomwangusha, itakuwa kama vile vile ilivyo, maana na yeye ana upendo kwetu, na sisi tuonyeshe kufanya biashara kwa tija ili tumpe tumaini zaidi, azidi kutugusa zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.